Sadaka na niweze kutumia fursa hii kuweza kupatia utaratibu wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tuna awamu tatu za kutoa sadaka. Awamu mbili tutatoa sasa, lakini awamu ya tatu itatoa baadaye mchungaji atakapokuwa amesimama. Tukianza na awamu ya kwanza ni sadaka ya kawaida au sadaka ya ibada, na awamu ya pili itakuwa sadaka ya zaka, shukrani pamoja na sadaka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji wetu. Awamu ya tatu tutakayotoa baadaye itakuwa ni sadaka kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu kule Katulu. Bwana Yesu asifiwe. Na mpangilio wa utoaji wa sadaka ni ule ule. Tunaanza na awamu ya kwanza wa baba, tunafuata ya pili, tunaenda vivyo hivyo hadi kumalizia awamu ya mwisho ya kina mama. Kama umeelewa, tuweze kupiga Mungu amen. Amen. Mungu akubariki. Basi unaweza kusimama hapo ulipo. Unaweza kusimama sasa hapo ulipo, unaweza kusimama. Na unaweza kufumba macho sasa, nami nitakwenda kuomba kwa ajili ya wakati huu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye uweza wote, mfalme mkuu, ambaye jina lako e Bwana linaogofya katika mataifa. Asante Bwana kwa ajili ya yote unaozidi kuyafanikisha katika ibada hii. Tazama ni wakati mwingine tena watoto wako
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo.
Macho tuweze kuelekeza mioyo yetu kwa Mungu aliye sababu ya uhai wetu. Tumwabudu yeye peke yake anayestahili sifa na utukufu, ameketi katika kiti cha enzi. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tunakuabudu.
Wadau wa darasa la kufundisha Biblia, taomba kukutana nanyi kwenye madhabahu ya Injili pale. Mjisikie vizuri kufanyia pale, kwa sababu ndipo chimbuko la wokovu wenu. Hata kama uliokoka huko na huko, lakini Injili inapohubiriwa mahala hapa inakuwa support, hata kama ulishuhudiwa na namna yoyote ile. Haleluya! Zaidi ya hayo, bado tangazo hili la kudumu na endelevu kwamba kila mmoja wetu lazima amiliki Biblia na kuisoma. Usiweke nukta kwamba mimi sina hela. No. Weka mpango mkakati namna gani napata Biblia, iwe kwa kuwekeza shilingi 2,000, elfu ngapi, ndondondo, susululu, tutakuwa tumepata Biblia walau ya kawaida ya kuanzia 20,000 na kwenda juu, lakini ile ambayo inakava kabisa sasa inapatikana kwa 40,000. Lakini maombi binafsi na maombi ya kikanisa, na tunakumbusha ibada fupi lakini mahususi ya kila familia kabla ya kwenda kulala. Kama hiyo haitoshi, tunatoa tahadhari kwamba ibada hiyo ya maombi sio mbadala wa yale maombi ambayo ndiyo yanaweza kukupa ustawi na kufanikiwa katika mambo yako yote. Zaidi ya hayo, kila mmoja awe na shughuli ya kufanya, aipende na kuiombea. Narudia tena, iombee. Umeajiriwa, umejiajiri, na haijalishi ina mafanikio kiasi gani au unakutana changamoto pasua kichwa, mwamini Mungu. Ni swala la wakati. Biblia inasema waandaa meza machoni pa watesi wangu. Iwe ni nguvu za giza zinazopinga vovote, usisubutu kumwacha Mungu. Usisubutu kusujudia giza ili ufanikiwe. Ziko baraka za kimungu original, safi. Baraka za kigiza ni feki na zina masharti, hautakuja kusahau. Mungu akubariki kwa hilo. Lakini bado tunazungumzia habari ya watoto wetu. Tuanze na kuwapandikizia habari ya wokovu kwa nguvu zote. Lakini habari ya elimu, wale ambao wako boarding usiache kuwaombea. Chafundisha mtiririko wa maombi A to Z. Naona, lakini hawa ambao tunao day na wapo, wahimize pia mambo ya Mungu, waonekane Ijumaa, waonekane Jumamosi, Jumapili na kadhalika. Hiki ni kitu muhimu sana. Tumekuwa Sumbawanga juzi, kuna kikao cha kanda. Nirudie kutoa salama, askofu wetu wa kanda Sumeno aliwasalimia sana, pamoja na mambo mengine alishukuru sana kwa habari ya mima. Watu wanaendelea kuchangia, wale wasiochangia tunawasihi wafanye hivyo. Lakini mnafahamu chaguzi za kitaifa, kanda na majimbo kwa kanisa tulimaliza kitambo. Baada ya hapo, mwanzoni mwa mwezi huu tukamaliza chaguzi za idara. Naona idara ya wamama WBI, CGM ya vijana, TEB ya uinjilisti, idara ya wababa na idara ya uimbaji KUSI. Taifa tukamaliza. Kwa hiyo tuna muda mfupi kwa ajili ya kukamilisha chaguzi za kikanda, baadaye za kijimbo. Kwa hiyo naomba kila idara, kanisa la mara pamoja, ikiwa mtahamasishwa na viongozi wenu wa majimbo na wakanda, tumeshawapa taarifa, ni vizuri.
Lakini idara ya wamama kanisa la Mahali Pamoja, idara ya vijana, idara ya Injili, idara ya wababa na idara ya uimbaji, mjiandae. Tarehe 29 tutafanyia uchaguzi Sumbawanga. Jiandae nauli ya kwenda na kurudi, wasiliana na viongozi wako wa kanisa, wasiliana na viongozi wa jimbo kuona namna ya kufika, kama kila mtu anaenda na usafiri wake au kama kuna namna ya kufanya urahisi kupata gari, maana mnapokuwa wengi uwezekano wa kupata gari unakuwepo. Hiki ni kitu muhimu, naomba ukifahamu, na viongozi wenu watawaeleza wadau wa uchaguzi huo. Kama ni akina mama wanafahamika, kama ni Mtebe wanafahamika, viongozi wako watakujulisha. Lakini tuombe ili tuweze kupata viongozi ambao Mungu atakuwa ametupa. Amen. Lakini pia tarehe 1 hadi tarehe 21 mwezi wa pili kutakuwa na maombi ya kufunga masaa 12, na kila jioni saa 10 hadi saa 12 tunakutana kwa ajili ya sifa kifupi, neno na maombi almost saa 1 kwa ajili ya mambo mbalimbali. Maombi haya tutaomba kanisa zima, nchi nzima, taifa, paka kanisa la Mahali Pamoja, ndani na nje ya nchi yetu. Ukijua tayari kanisa letu liko Burundi na maeneo mengine, Kongo, Malawi, Zambia na maeneo mengine Afrika Mashariki na ya Kati. Kwa hiyo lijue hilo mapema, taitangaza ili ujiandae hata kisaikolojia na kiimani. Mambo mengine ya ziada, tarehe 5 hadi 6 Dar es Salaam kutafanyika mkutano wa makanisa ya CPCT. Nishawahi kuelezea kwamba Ukristo una teki ambayo ni taasisi za Kikristo katika jumuiya ya Kikatoliki, lakini kuna makanisa ya CCT ambayo yanajumuisha mojawapo ya makanisa kama AIC, Moravian, KKT na mengineyo. Mwisho kuna makanisa ya Kipentekoste ambao kwa uchache baadhi wanafahamu kama hili kanisa letu EAGT, TAG na mengine mengi yanayokubali Upentekoste na ukiri wokovu duniani na kila kitu ambacho Biblia imesema tukifanye. Kwa hiyo nayasema haya ili uweze kuomba na kufanikisha yote. Lakini jambo la mwisho, kama alivyoeleza mzee wa zamu, tunaomba wamama wote mbaki. Nishawaelekeza maafisa wa idara ya wamama, hawachukui masaa 6, hawachukui saa nzima. Na wanajua mna majukumu, wengine wa baba hawajaoka, mnajua kwenda kuwahudumia, hawataukawirisha. Mbaki, watakuwa na summary ya mambo muhimu ambayo watawakilisha. Lakini pia nitaka nizungumze hili kwa mama kwamba mna neema kwamba kama kutatokea mabadiliko ya uchaguzi huko mbele hatujui, mna neema, viongozi, baadhi ya viongozi wa kanda na wa majimbo wanaabudu hapa. Kwa hiyo tunahitaji kufanya vizuri zaidi ili hata makanisa mengine yaweze kuiga. Haleluya! Jambo la mwisho ni waombe watumishi wa Mungu. Injinia Maila alipita pale Katuma, tulinunua uwanja, baadaye tukawa tumejenga kanisa kwa kuweka nguzo na kupaua ili watumishi wa Mungu waendelee kuabudu. Na mwinjilisti wetu tuliyemweka pale anasema hakuna Jumapili ya kupita bila watu kuokoka. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na tukaenda tukawa tumejenga kanisa limesema kama hivi ndivyo, tukajenga ukuta huu, tukajenga na ukuta huu, na tukasema tuendelea kujenga huku watu wakiendelea kuabudu. Kwa hiyo leo baada ya shughuli zote ninaondoka kwenda na mafundi, tunaenda pale Katuma. Tayari nilishamwaga, nadhani uliona mchanga, Nilimeshamwaga mchanga na tofali kama 2000 ziko pale.
Sasa nilipomgusa mhasibu akasema, mzee, mazingira sio rafiki. Akasema wewe unanishauri. Akasema hebu tuwaombe watu watupatie simenti, watupatie simenti. Na nakwenda na vijana kina Fini nimemwona hapa naye, uende tukishafika, kabla tujajenga, upige video urushe kwenye group, watu waone tulipofikia, na baada ya kumaliza tarusha tena. Profesa mmoja alitufundisha kuongeza morali wa washirika kutoa ni pale kile walichokitoa kinapoweza kufanya kazi iliyokusudiwa. Hata mataifa mengi walioendelea, wananchi wanapoona kodi wanazotoa zinatumika ipasavyo, wanahamasika. Kwa hiyo ni waombe basi kwa dakika 5 hizi mtupe simenti. Tunaondoka leo baada ya ibada jioni, tayari nawaambia injinia Maila ni shahidi, mchanga nishamwaga pale saiti, watu wanaabudu ni kweli, lakini hapa pako wazi, huku kuko wazi, kule tumeshaziba, huku tumeshaziba. Sasa haiwezekani kuna uamsho kama huo, watu wanaokoka. Biblia inasema kusiwe kwazo la namna yoyote. Mambo ya finishing, iwe plaster, iwe floor, yatakuwa yanafuata baadaye, lakini zile kuta ikiwezekana tufike mahala fulani ambapo watu wataabudu vizuri. Si mmenielewa? Na waombeni sadaka kwa ajili ya simenti. Mafuta mhasibu atajua yeye fedha atatoa wapi. Ana uzoefu fulani wa mambo ya fedha ipatikane katika mambo ya dharura. Naomba usimame niende kukuombea huku ukiandaa sadaka yako, weka hapo. Takwenda kununua simenti mchana baada ya ibada, usiku labda saa 2 tunaondoka, tumefika pale alfajiri tunaanza kazi. Mungu awabariki. Naomba simama kwa miguu yako sasa. Baada ya makanyago ni neno la Mungu muhimu sana ambalo Mungu amenipa. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru. Neno lako linasema katika Kutoka 25:1 na mstari wa 8, ukamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka kila mtu kadiri ya kufanikiwa kwake na moyo wake unavyotaka, kwa ajili ya ujenzi wa hema ya kukutania. Kazi yako Baba pale Katuma, wewe ni shahidi. Tulipofikia paa linaning'inia Baba kwenye nguzo, lakini kuna kuta za mbele na nyuma zimekamilika, kulia na kushoto bado. Tumekamilisha baadhi ya mambo, lakini watumishi wako tuwape fursa ya kuchangia Bwana, hasa simenti labda na vya chakula kwa ajili ya mafundi. Na kushukuru kwa sababu ninawaamini watumishi wako walichangia mambo mbalimbali, hatua inayodhihirika iliyo ya muhimu sana, ili baadaye taratibu za floor na plasta zitafuata. Haya machache nimeomba ni katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen.
Amen.
Tunaomba wimbo wakati watumishi wa Mungu kutoa safu hii. Leta sadaka yako, leta sadaka yako, leta sadaka yako, leta sadaka yako, na hapo tuwaombee huko mara moja. Tuokoe muda. Tuanze kutoa nini? Tuanze kutoa sadaka.
Kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Au vyovyote vile. Location au site yetu pale Katuma, kuna barabara inayoelekea Kayenze mpaka Sibwesa sekondari, alafu hapa junction ya kwenda Mwese kuna wa kata, uwanja unaofuatia, na tumeweka kibao, fika pale ushuhudie. Niende kuombea ili Mungu akumbuke, na kwa wale ambao labda imekuwa ghafla, mtamwona mhasibu wetu Injinia Hamenya ili tuweze kuhakikisha pale ni makao makuu ya kata, kusiwe mtu anashindwa kuabudu labda kwa sababu ya mazingira. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kazi ya mahala pale tangu uwanja mpaka sasa watu wanaabudu, wewe unaifahamu tayari. Mmeshaelezea simenti hii ambayo watumishi wako wameweza kutoa. Baba, naomba ikafanye kazi mahala pale kwa ajili ya kuabudia wewe. Ninaomba baraka za kiroho, kiafya na kiuchumi kwa kila mmoja, kwa kila alichokitoa, e Bwana, ili kufanikisha ujenzi wa nyumba yako na neno lako Bwana la Kutoka 25:1 na mstari wa 8, watu walitoa na hema ikajengwa. Nami ninaamini kwa awamu ya kuja tutafika mahala ambapo watu wataabudu vizuri. Mambo ya finishing tutaangalia mkakati mwingine. Na kushukuru nikitamka baraka juu ya watumishi wako wote katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Naomba tukae sasa, nisome andiko hili ambalo linabeba ujumbe wa siku ya leo, mstari wa 18 ndipo hasa, lakini haya yapo kimkakati zaidi au kimfumo. Biblia inasema Injili ya Yohane 13, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nenda mstari wa 18. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo ujumbe unahusu kumzalia Mungu matunda. Nieleze tulikuwa napitia maana ya neno mifano katika dictionary mbalimbali. Ni maneno au maelezo yanayowakilisha muktadha au kini cha fundisho, watu waweze kujua na kuelewa kwa kina, tena kwa wepesi wa uelewa. Ndio maana ukisoma katika Injili ya Mathayo ile sura ya 12, Biblia inasema nini hapa? Nianzie hapo 34. Biblia inasema 12, Mathayo 34. Hebu tuanze 33. Ufanyeni mtini kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mtini kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Pointi ninayotaka kuizungumzia hapa ni nini? Yesu alikuwa anatumia mifano. Sehemu moja alipokuwa uvuvini, akafundisha habari ya kina nani wataenda jehanamu na kina nani wataenda katika uzima milele. Akaona hawaelewi, akasema ufalme wa Mungu ni sawa na juya, huku tunaita kokola, na serikali ishapiga marufuku uvuvi kupitia kokola. Sitaki kwenda huko sana. Wale waga wanavuta, yani ile kokola inavuta, yani mpaka na takataka.
Baadaye wale wavuvi wanachambua samaki wanazozitaka, wanaweka kwenye chombo kizuri, zile zingine zinaangamia, wanazitupa. Watu wakaelewa kwa wepesi. Siku moja akazungumza na wakulima, akaona hawaelewi, akasema ya kwamba mkulima anapovuna ngano anaiweka ghalani, lakini makapi yale mapepe anayachoma. Ndivyo itakavyokuwa mwisho wa dunia. Watenda dhambi watachoma, wachawi, walevi na nini, watu wakawa wanaelewa. Lakini leo kwa kuokoa wakati nizungumzie juu ya mti na juu ya tawi. Hapa Yesu anaeleza, anasema baba yangu ni mkulima, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Yaani ili uelewe namna ambavyo wewe ni sehemu ya mpango wa Mungu. Pale anasema kwamba kila tawi lisilozaa huliondoa, lakini tawi linalozaa hulisafishia. Kule chini ambako ndiko kuliko ujumbe, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, na sikuwachagua tu kuja kupoteza muda. Taka mkazae na matunda, yale matunda yakae. Katika Injili ya Luka 13 Yesu akatolea mfano mwingine 13:6. Mungu akubariki kwa usikivu. Akanena 13:6 mpaka 10 mpaka 9 hivi. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Lengo lake lilikuwa ni matunda, sio kivuli tu au nini. Faida ni nyingi, sijui hali ya hewa na nini. Oksijeni. Lengo ni pamoja na matunda. Akaenda akitafuta matunda juu yake, asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, labda niupruni, niutilie samadi, tupige na dawa na booster na nini. Unaweza ukazaa, usipozaa ndio tukate. Hiyo ni mifano ambayo ni rahisi wewe kujijua kwamba huu mtini Bwana ameuta ajili ya kupanda kwa makusudi gani. Haya ni mambo ya ajabu sana. Ili tuelewe kwa kina kwamba upo kwa ajili ya kusudi lipi, ili Mungu aweze kusaidia, ili Mungu aweze kutetea. Yesu, Mathayo pale 3 eleza jambo la ni Yohana Mbatizaji, I mean, sorry. Yohana Mbatizaji, tumsikie naye anasema nini hapa. 3, kukomboa wakati, mstari wa 8 na wa 10. Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Mstari wa 10 pale, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Haya mambo ni muhimu sana uweze kuyafahamu, uweze kuyajua. Kwa nini mifano, narudia, inakupa uelewa wa kujitambua kusudi la Mungu kuumba kama si kuokoa, kwamba unapaswa kuzaa matunda. Katika Marko nasipokosea, aliona mtini kwa mbali. Alipouona akaenda akitaraji kupata matunda. Alipofika akaona majani yamestawi, lakini matunda hamna. Biblia inasema akaulani kwamba matunda yake yasipatikane tena. Maeneo mengine nasema asubuhi yake walipopita walikuta ule mti umenyauka. Akawa akiwafundisha juu ya madhara ya kutozaa matunda, lakini akawafundisha pia juu ya mamlaka. Ndio maana sisi watu wa Mungu mara kadhaa nimefundisha na nafundisha, jua namna ya kutumia mamlaka kinywa chako katika mema na mamlaka ambayo Mungu amekupa kwa kujenga wala si kwa kubomoa, kwa ajili ya afya na wala si uharibifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaomba haya uweze kuyaelewa. Na tunapozungumzia matunda, nizungumze haya katika Galatia sura ile ya 5, Galatia 5. Naomba usikivu wako sana. Labda utakapodhani mimi naendelea nitakuwa nimemaliza, na si vizuri kuondoka hujapata kitu cha kusaidia. 22 asema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Sio kwa sababu wewe binti mbona utashangaza tukute maembe yananing'inia kwenye mwili wako. Hey, itakuwa kituko eti. Kwa hiyo usiende kwenye maembe, watu wanapenda maembe, usiende kwenye matunda. Tu ile kwa mifano kukuleta kwenye uelewa kwa urahisi. Haya matunda inaonekana ni tunda lina ufafanuzi wake tunapokuwa tunafundisha somo hilo tu, lakini kwa leo wewe unapaswa kuzaa matunda haya. Lakini ukienda Efeso ni somo muhimu, lakini ni rahisi. Tunapenda kufundisha katika mfumo wa mtu yeyote kuelewa, hata kama akili yako iko chini au iko juu. Maana Biblia inasema aliyekusanya vingi hakusaza na aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Mungu hana upendeleo. Habari ya elimu ya Biblia au elimu ya mbinguni, usije ukajidharau kwamba mimi sikusoma ndio maana hata uelewa wangu. Hapana. Majuzi kati tulisoma Isaya inasema wajapokuwa wajinga hawatapotea. Sema amen. Efeso 2:10 inasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Yale tuliyosoma katika Galatia. Ndio maana huwa nawaambia soma Biblia nzima. Kweli tunajivunia Agano Jipya, lakini kuna mambo ambayo yalitabiriwa na yako Agano la Kale, Agano Jipya hayamo. Na ukikalia Agano la Kale tu, yako mambo yako Agano Jipya kukufaa, Agano la Kale hayapo. Mwingine anakalia Injili, Yako mambo kwenye Matendo ya Mitume yanaenea kujumuisha na Injili. Njoo kwenye nyaraka, malizia Ufunuo, kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo yale matendo mema, Mungu sisi hakutuumba kufanya vitu vya ovyo ovyo. Hapana. Takusomea maandiko machache hapa ambayo ni matunda ya dhambi ambayo sisi Mungu hapasi kuyaona kwetu. Na unapaswa kwa hiari na kwa furaha kujitathmini. Sehemu moja mimi nasema kwamba kwa matunda yao mtafanya nini? Niambie, mtawatambua. Lakini tafsiri nyingine pia kwa wewe uliokoka, kwa matunda yako utajitambua. Hahitaji kukutumia watu wakuja kukufanyia upelelezi na nini, no. Kwa hiyo hiki kitu ni kitu muhimu sana uweze kukifahamu. Narudia kwamba Yesu alitumia mifano na Biblia nzima ya mifano kuwasilisha muktadha wa jambo ili watu waelewe. Kwa hiyo ukisoma Yeremia 2:21 inasema, nilikupanda ukiwa mzabibu mwema, mbegu njema kabisa, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu usiofaa? Maana lazima mtu unapomfundisha anzia kwa anachokifahamu kwenda kwa asichokifahamu, ndipo watu wanaelewa, kumbe iko hivi, ndivyo ilivyo. Kwa ni jambo muhimu sana watu wa Mungu. Narudia tena, Bwana ametuweka kwa ajili ya kumzalia matunda. Nilizungumza hili jana, nimekuwa na kikao na halmashauri ya kanisa. Tulikuwa nasema mbona watu hawajiungi na kwaya, watu walimu wa Sunday school ya watoto wachache, walimu wa Sunday school ya wakubwa ni wale wale, japo wanajitosheleza, lakini kubadilisha leo huyu kesho yule, yule kasafiri, kuna shida. Wakisema labda wengine wanaogopa. Unaogopaje jambo ambalo ndilo unalolisikia kwenye moyo wako? Utambue kwamba haupo hapa kuabudu tu, haitoshi. Na mojawapo ya matunda ya kumzalia Mungu ni yale ambayo Mungu amekwambia uyafanye. Tutaendelea kuhamasishana. Tumeagizana. Mungu anahitaji kuona tunda la wokovu ndani yako. Na mara kadhaa nimeeleza, huna sababu ya kuabudu hapa hujaokoka. Kwani kuokoka ni shilingi ngapi ambazo huna? Wana Biblia tumefanya tathmini, kama wokovu ungeuzwa, utajiri wote wa dunia, sikudanganyi, usingetosha kumnunulia mtu mmoja wokovu. Ndiyo maana tunapokea wokovu kwa neema, na neema ina tafsiri mbalimbali. Mojawapo, ukisoma Biblia inasema tunayaweza yote katika anatutia nguvu, ni kuwezeshwa kuyafanya yale ambayo bila neema hiyo huwezi kuyafanya. Lakini mojawapo tafsiri ya neema ni kuhesabiwa neema usiyostahili. Unasikiaga wakati mmoja, iwe uhuru labda, iwe muungano, iwe nini, masherehe ya kimfumo, unasikia wafungwa wamepewa msamaha. Ni neema. Kwa hiyo huna sababu ya wewe kutokuokoka.
Kabisa nakwambia. Lakini mbili, Mungu anataka kuona tunda la kuthamini wokovu Mungu aliyokupa. Biblia inasema Esau, naona ni mambo ya ajabu sana. Hatuna namna ya kujifunza kwa Esau, japo alikuwa mtoto wa kwanza. Na mwingine unakuta ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, lakini mifumo haisomani. Wategemea nini? Mtoto wa kwanza kimfumo ni mtu muhimu. Wakati mwingine tulikuwa tunajadili skuli, hata ukiwa watatu mtoto wa kiume, wewe ndo wa kwanza. Tunza dishi lako hilo likae vizuri, majukumu yanakungoja. Eti njaa. Akajamaa akamwambia, bwana mwanangu, mimi niuzie uzaliwa wa kwanza. Niuzie, kwani shida iko wapi? Akauza. Na akaenda akamwambia mama yake, mama, unajua kweli yeye. Akasema shauri yake. Maana yeye Esau alikuwa rafiki wa baba. Yakobo akajua baba anafanya kazi, anahemea, anayepika sio baba, mimi nishike urafiki na mama. Akasema nini? Siku nyingine akasikia baraka nini, akasema mwanangu, sasa kuuzia uzao. Iko kadha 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 kadha, sitaki kuzungumza hayo, nataka kuzungumzia kujali na kutunza wokovu wako. Biblia inasema alilia, lakini hakupata nafasi ya matengenezo. Na Ibrania hiyo inasema kwamba tutapateje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Huwa naeleza andiko hilo linaenda maeneo zaidi ya moja, lakini zungumze mawili. Moja inawaeleza wale ambao hata kama ni Wakristo hawajaokoka, walevi, watenda dhambi na nini, kwamba watapateje kupona wasipoujali wokovu, wasipokubali kuokoka, wasipokubali kuacha matambiko na mamizimu na nguvu za giza, hawatapona. Lakini B yake inazungumzia sisi ambao tumeokoka, lakini huoni wokovu kuwa kitu cha thamani. Unaweza usiombe, unaweza usisome neno, na Biblia inasema utimizeni wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. Lakini mojawapo pia tumeshazungumza habari ya kusoma Biblia, narudia tena, Mungu anataka aone haya yale ambayo amekuagiza kuyafanya, yajae wewe kama mti, yajae kwenye maisha yako. Akiangalia anaona maombi, akiangalia anaona utii, anaona utoaji, anaona unyenyekevu, anaona sema hapa sawa. Si inaeleweka watu wa Mungu? Ndilo neno Mungu alilonipa likufae. Anaangalia maombi nimesema na mambo mengine ambayo tulikuwa tukizungumza. Mimi usiku wa jana nilikuwa namaliza Torati, nimeshaanza Yoshua sura ya 5, naenda hivyo. Wakati wanza nikaenda nikasoma Ufunuo 1, nikasoma Kutoka 14, hivyo ndivyo ninavyoishi. Si kwamba ni mwamba fai. Mungu akiangalia kwa habari ya matunda, tafsiri ya kufanya kile ambacho Mungu ameagiza nifanye kwenye Biblia, akiangalia ndugu, matunda yamejaa. Nasoma, imba, omba. Nilieleza majuzi kati, kulikuwa amri zaidi ya 600 na katika Agano la Kale. Yule mtu akamuuliza Yesu, sasa Bwana, mimi ningepata amri moja tu, sasa mbona zimekuwa nyingi? Na zile amri Amri ya kwanza mpaka ya 4 inahusu mahusiano yako na Mungu. Ya 5 mpaka ya 10 inahusika na mahusiano yako na watu wengine. Awe mkeo, Biblia inasema mfanyie nini? Awe mumeo, Biblia inasema mfanyie nini? Na kadhalika. Biblia inasema ushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo kipengele hiki naomba kabisa nikieleze kwa unagaubaga ili uweze kuelewa mpendwa. Bwana anahitaji kuona matunda ya utu mpya, badiliko. 5:17 Korinto ya pili inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni jambo la ajabu sana. Lakini ukienda katika Efeso 4, nifafanue vizuri taratibu kwa pointi yako mambo nashindwa, ndio maana tupo kufundisha. Nisome hapo kwa uchache ambayo Mungu hataki kuyaona, ni matunda ya upande wa giza. Nasema hivi, nimeshazungumza hiyo, twende 4, Efeso 4:17 hadi pale mwisho. Nivumilie kidogo, napo ya nukuu haya, kuna nguvu inatoka ya kimungu na kuingia ndani yako. Usikate tamaa kwa kushindwa. Lengo la Mungu ni ushinde, ili umzalie Mungu matunda yapasayo na kutubu kwako. 17 4 Efeso. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanya kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzivua tamaa zenye kudanganya. Sasa mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. 25 na kuendelea inazungumzia matunda ambayo hayapaswi kuonekana kwako. Anasema basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Naona sehemu nyingine anasema maneno yenu yakolee munyu siku zote. Kinywa chako kitoe matunda mema. Anaendeleaje hapa? La kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. 31, uchungu. Hakuna mtu ana uchungu uchungu tu, hamna, sio tunda la Roho hilo. Tushasoma furaha hata katika mambo magumu. Ukiwa na wokovu utasikia furaha. Mimi nasema furahini kwa kila jambo, hata wakati wa shida fikiria, ili Mungu aweze kusaidia. Nasemaje hapa? Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano. Haya ni matunda ya upande wa giza, yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Naona ile 5:3 anasemaje? Anasema lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wala kutamani, kama inavyowastahili watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi Bali afadhali kushukuru. Haya, kwa hiyo ndugu zangu, neno la leo kuzaa matunda ya nuru. Hapa na maandiko mengine yanaainisha mambo gani sisi kama mti, mambo gani sisi kama matawi, matunda hayo yasionekane kwetu, na inahamasisha matunda gani yaonekane kwetu. Naomba hii mlipokee, ni kwa ajili ya matengenezo yako na kwa faida yako. Mfalme mmoja alikuwa amekaa na mfalme mwenzie kwenye kiti, wakawa wanaenda kupigana vita. Yule mwenzie akasema, lakini tuwe na hakika hakuna mtumishi wa Mungu hapa, tuulize neno kwake. Akasema yuko Mikaya, lakini tatizo lake hanibashiriagi mema, hanibashirii mema. Nataka nizungumze kitu hapa, hata kwenye Isaya, ili nikutibu Isaya. Isaya kama nitakupata kwa haraka, kuna kitu kinazungumzia itakuwa 30 ngapi, anaposema mnasema leteni maneno laini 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 hivi, msizungumzie mambo ya nini na nini. Naona Mwalimu Moses Kola siku moja ameenda, ilikuwa Malawi, sijui ilikuwa nchi gani huku chini, sitaji. Yule aliyekuwa amemkaribisha akamwambia, tafadhali hapa bwana, wewe usizungumzie habari ya dhambi, sijui uchawi, sijui uzinzi, sijui nini, usizungumzie hilo, washirika wataondoka. Akamwambia, kata tiketi ya ndege niondoke jioni ya leo. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani ndicho nitakachokiachia. Ninahisi hivi, watu wengi, iwe kwenye mitandao, iwe makanisani, wanapenda mchungaji sema funguka, pokea, pokea scholarship. Anayekwambia pokea scholarship hata darasa la saba, jamani, hii scholarship inaanzia hata muujiza, unakuwa kwa hivyo. Kunaomba uwe radhi na kile ambacho Mungu anakuwa anakitoa kupitia madhabahu hii. Hatushindwi kusema hivi kweli hatujawahi kusema mbarikiwe. Mbona tunasema haya ndiyo mafundisho ambayo nieleze faida mbili kama sio tatu baada ya kutumaliza. Tumesoma 15 pale kwamba tawi linalozaa linafanya nini? Niambie. Linasafishiwa ili lizidi kuendelea tu. Yale matunda ya Galatia yamejieleza wazi, lakini na matunda aina ya kufanya chochote ambacho Mungu amekwambia ufanye. Tumesoma Biblia inasema alipoona mtini akauona umejaa majani, lakini hauna matunda, akaulani. Tusifike huko pendwa, shida iko wapi? Anatakiwa Mungu akiona hivi anaona ile matunda ya Galatia 5:22, anaona utu wema, anaona upole, anaona unyenyekevu, anaona unamstahi mmeo, haijalishi labda mambo yanaenda ndivyo sivyo, unamuomba, unafanyeje, unawahi ibadani. Mungu ni kipaumbele chako mpaka Mungu anasema naam. Lakini sehemu nyingine nadhani katika Kolosai anazungumzia habari ya wamama, na ni kweli inahusu wamama, lakini moja ya tafsiri za kiroho, mama au mwanamke ni mtu aliye chini ya mamlaka fulani, kwamba Kupitia mwenendo wenu mwema na wengine waweze kuokoka, wavutwe. Nataka nipazungumzie hapo kidogo. Waje kusema tumeokoka, tumeokokeni nini? Sawa, ile injili hatutaacha. Lakini nakueleza matunda yetu yananena kuliko injili. Sema amen. Mvae yetu, ongea yetu, kujipamba kwetu. Biblia inasema mwenendo wenu uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo. Yaani hiyo ndio injili. Watu wakiangalia mwenendo wetu, mke na mume mnavyoishi, wao wanaparulana, mara si michepuko, mara nini, mara nini, nyumba ndogo, na yeye hivi, iko hivi. Nasema jamani, ndio maana fulani mama fulani ananiambiaga niokoke. Vya hivi baba fulani ungeokoka bana. Kwa hiyo faida mojawapo tunakuwa sababu ya watu wengine wakiangalia matunda yetu. Sehemu nasema siku ya hukumu wamtukuze Mungu. Mungu ataonyesha maisha tuliyoishi, matunda tulikuwa tumejaa uaminifu, upole, utu wema, kuyafanyia kazi. Jamani, kwa ninawaombeni. Lakini jambo la mwisho kwa leo ni nini? Ndugu zangu, kwa naeleza siku moja juu ya swala la maombi. Yaani maombi ni kitu kizuri, kinafurahisha, kinatia moyo na nini, na tukaainisha vizuizi vya maombi. Sasa unapozaa matunda mazuri, moja, unajiamini wewe mwenyewe. Yaani unajiamini, ulimwengu wa roho na wa kawaida. Lakini namba mbili, unajiamini mbele ya vita ya kigiza. Nimekuwa nikielezea wasifu wa Daudi, ni mtu wa ajabu sana. Ndio maana wanawaeleza uwe na CV za kutia moyo ambazo ukizikumbuka nasema na hii Mungu atanisaidia. Sio ukiangalia ni kuanguka, ni kukata tamaa, ni kutokuomba, ni kiburi, ni matusi. Unajimaliza mwenyewe. Daudi akakumbuka nilipopakwa mafuta, maana ile miujiza ilianza baada ya kupakwa mafuta na Samueli ambaye ni Roho Mtakatifu. Anasema Mungu aliyenipigania mbele ya dubu na simba atanipigania na unakuwa na ujasiri. Na nimekuwa nikiwaeleza mfumo wa imani, sio kumwamini Mungu tu, unajiamini na wewe, na huwezi kujiamini. Mtu wa kale ndio unaoonekana zaidi. Ndio maana Daudi alijiamini, sio kujiamini kwa kiburi, kujiamini kwa mfumo. Anawaambia watu wasizimie moyo mtu wako, mimi nitapigana na mimi. Wengi wanakosa ujasiri, unakosa haki zako za mamlaka ya kivita na ushindi maishani mwako, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye afya, iwe kwenye nini, ili ulijue. Unakosa ujasiri. Huwa nawaeleza mfano, kuna kabila fulani sihitaji, kabila X. Usimpe kibarua hela huna ndani ya tutafutaga. Akimaliza ndugu anaingia pale kifua mbele, hata kama anakuona anasema nyewe babeni kwa nauliza babeni kwa kumbe mzee uko naomba hela tena hela yake leta.
Lakini kama angekuwa hajamaliza, kabila fulani la X na wewe ni X ni wavivu. Ukiokoka uwe chapa kazi bwana. Kamvua kadogo ulishakimbia. Juzi mimi niko na vijana wangu, nikafika shamba, mvua inaendelea, mvua iko kwani si ni Mungu? Piga kazi. Unaweza kuona mwe ngoja nikaombe advance. Hawezekani, naomba advance. Advance. Namalizia pointi hii, ukijaa matunda mema unakuwa na mwenyewe unajiamini. Watembea. Tembea. Mwingine kaokoka akikuta siku hizi kwa ajili ya maombi viushirikina shirikina vya kweli na vya uongo vimeshaanza kuisha. Zamani ilikuwa kwenye njia panda ukuta mavyungu na mapilipili hoho na manini kawaida. Mtu anasema anakimbia. Kanyaga toa pale. Nishawaambia siku moja tunatoka Ikola kwenda Isengule, watu na vibaragashia vyao na mamisalaba yao kama hii wamevaa na nini na nini, wanawambaa zo zo. Sasa kuna nini hapa? Sema ni hatari sana hii mambo. Nilisikiaga hasira. Wachawi ni wajinga, wamechukua jogoo kinyonyoki kichwa, wamechomeka nani kile kibiriti, wakaweka na pilipili hoho na pilipili kichaa na manini na watu wanawambaa. Kafika pale niko na vijana wangu na tupa kule, piteni, sema uanze wewe. Nikasema napiga kwa jina la Yesu. Mwe Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na ujasiri. Ndio maana hata wale wa Matendo ya Mitume wanasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo toka. Mimi siwezi kusema hivyo. Natamka tu kwa jina la Yesu. Piga. Sasa eti nianze kwa jina la Yesu aliyekuwa anahubiriwa na Moses Paulo toka. Hapo si nimefulia hapo, imekula kwangu. Nani tamka jina mazima ninalo. Kwa hiyo pointi hii, penda kuzaa matunda mema, utakuwa na ujasiri, lakini mwisho unakuwa na ujasiri mbele za Mungu. Biblia inasema mioyo yetu sipotukumu tuna ujasiri. Mtu Bwana mcha Mungu usipende kusikilizia maombi yako. Na anasema Mungu, neno lako linasema, naomba agano lako litimize. Ninakuamini. Tamka, pilibua maandiko pale. Kama ni swala wakati nijue, na kama ni swala wakati sasa inakuweje? Miaka inaenda. Najua wewe ni wa milele, huna mwanzo huna mwisho, ndio maana hujali habari ya muda. Mimi naona sasa, Biblia inasema miaka 70 80, inakuweje? Mungu niambie leo, mtu kinajieleza. Isaya inasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Mbona Yusufu miaka 30 kwa ikulu? Mimi mwaka ngapi leo mzee? Mzee tafadhali bwana. Anaongea na mzee si. Sasa wewe makando kando kwa misemo kama hiyo. Nikosema kama Mungu wewe jamani. Mungu jamani. Naambia Yusufu miaka 30 kwa ikulu. Inakuwaje? Mbona mimi miaka inaenda? Sema Mungu. Daudi naye miaka 30 yuko ikulu. Hapana baba, naomba muujiza wako. Kwa hiyo pointi ya mwisho, pamoja na mambo mengine, unapokuwa unazaa matunda, bali na Mungu endelee kusafishia, endelee kuzaa matunda ya kiroho na ya kawaida, utakuwa na ujasiri kabisa. Yaani ulimwengu wa roho, ndugu, ni ajabu. Nje ya hapo utakuwa mnyonge. Na nishamalizia kwamba ndugu zanguni, hata kama ulipata ajali, sharti la kutengeneza lipa gharama, mbona inatekelezeka? Na nikawaambia na nitaendelea kuzungumza, shetani asikudanganye kwa ajali uliyoipata. Fursa ya matengenezo ipo. Yeye Na malaika walioasi ndio walishafutiwa. Sema nieleza juzi, naendelea kusema mfano huu hata mikutano ya nje. Watu wakale walisema ndugu na ndugu waigombana, nenda kalime, wakipatana kavune. Kama ulikosana na Mungu, shetani na muhusu nini? Patana na Mungu ashangae kama sio kuvuna hukumu ya Mungu, wewe utengeneze. Mungu ametuweka hapa tuzae matunda. Nimetoa muhtasari wa Galatia, yale matunda 9. Lakini unapofanya chochote ambacho Mungu amesema ufanye, matunda hayo Mungu atakusafishia, atakuonekania. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, na niende kuomba pamoja na wewe, tupate vikao kwa kifupi. Baada ya hapo jioni tukutane tena. Wakati mwingine tunajiandaa jioni ya saa 12, saa 1 kuelekea site kule Katuma. Usikose kumkumbusha Mungu kwa unyenyekevu. Nilichangia kenchi kule Katuma, nilichangia ujenzi, simenti. Yote hayo ni ujasiri anakufanya unakuwa na jambo la kumweleza Mungu. Rudia maneno haya, sema: Ee Mungu Baba, ulitumia mifano na hata sasa unatumia mifano ili kwa wepesi wa uelewa. Tumesoma ya kwamba wewe ni mkulima, Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi, na umetuchagua, umeona tunafaa. Haijalishi sifa za kidunia zinakwaya, lakini za kiroho uliniona ninafaa na ukunichagua bure nikuzalie matunda yale 9 yaonekane kwangu, na ninapofanya chochote ulichoniamuru, hayo ndiyo matunda. Maana uliniumba ili nitende matendo mema ambayo uliandaa. Ninaomba unisaidie pia, mimi ni tawi, nipe kuzaa. Ninakataa utasa wa kimwili na wa kiroho, wa kiuchumi na kila namna. Nisaidie, maana hata siku ya hukumu taji yangu na ubora wa maisha utategemea nimekuzalia nini. Nisaidie kuanzia leo na milele yote, tunda la Roho lionekane ndani yangu na niyafanye mapenzi yako. Hapo huko ndio kuzalia matunda. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie, tuombe. Baba, nakushukuru neno lonipa kwa ajili ya watoto wako wapendao. Wewe walijua wakujua, leo unasisitiza hatupasi matunda ya giza kuonekana. Ndiyo maana umesema nimekupanda mche mwema, mbegu njema. Umegeukaje leo? Tuna pruni, tunakataa kuzaa matunda pori, tunakataa kuzaa matunda ya utu wa kale na dhambi. Tupe utu mpya, tuzae matunda 9 yaonekane ndani yetu, matunda ya kufanya mapenzi yako. Kwa jina la Yesu ninang'oa, ninapruni kila vichipukizi visivyozaa matunda mema, nakata na uangamiza, napanda Mungu wetu uko mbinguni, na kila ulitakalo unalitenda. Natamka uponyaji, natamka neema, natamka kuzaa matunda. Oh, rabashika rabasamba rabasha. Baba, tumefikia mwisho wa ibada. Angalia vikao, angalia mapumziko, angalia ibada ya jioni, angalia baadaye tunapoondoka kwa ajili ya kwenda Katuma kwa ujenzi wa kanisa. Baba, tangulia mbele yetu na kushukuru kwa yote. Neema yako na achilia juu yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na moto. Kila aliyeshiriki ibada hii namtamkia baraka zako Mungu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Inua mkono wako namna hii, tupungiane mkono.